Mara baada ya mchezo kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, tumepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Huyu hapa ni kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC. Anazungumzaje ushindi? Huyu hapa ni kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC. Anazungumzaje kupoteza kwa mchezo dhidi ya Yanga ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudia timu yake ikiondoka kichwa chini kwa kufungwa magoli 4-0?
Tumeweza kupoteza goli 4, nadhani ndio kwa mara ya kwanza kuweza kufungwa na tulistahili kuweza kupoteza kulingana na performance ya leo tuliyoionyesha. Hatukuwa wazuri kwenye zone ya midfield mpaka ile attacking, na kikubwa zaidi tuliweka game strategy, tucheze low pressure na pressing iwe kubwa sana kwenye zone ya midfield na nyuma, na tuliweza kumaintain hiyo mpaka kwenye dakika 42 waliweza kupata bao. Baada ya half time tulilose concentration na hasa kwenye baadhi ya mianya hizi za wings, na waliweza kufunga magoli mawili ya cross na moja tukajifunga. Ni makosa ambayo yalitokea ambayo yaliyosababishia advantage wenzetu Yanga kuweza kupata goal. Lakini kikubwa Yanga leo walikuwa bora na sisi walistahili kupata huo ushindi, na tunaenda kujirekebisha wapi kwenye makosa na nini cha kufanya na nini kilichotokea. Tunawapongeza Yanga kwa ushindi wa leo.
Asante mwalimu, na niwakaribisheni kwa maswali sasa. Yes.
Kocha, pengine ni eneo gani la Yanga ambalo nyinyi limeonekana kuwa tatizo kwenu na kuruhusu magoli haya?
Nadhani kama nilivyosema toka mwanzo, tulikuwa na game strategy ya kucheza low pressure kwenye defending na kufanya zile counter attack na kuziba mianya yote yale ile ya Yanga ambayo ni pasi fupi fupi na kutumia long ball nyuma ya defender au kama mawings ambao wana mbio, na tuliweza kufanya hivi na tulimaintain kama ulivyosikia mwanzo mpaka kwenye 45 tukafungwa goli moja, lakini kipindi cha pili tulilose concentration haswa kwenye swala zima la defending, na ndicho kilichotokea.
Swali la pili? Yes.
Wengi waliamini uwepo wa Waziri Junior katika safu yako ya ushambuliaji huenda ingewafanya Yanga wasije sana kwenye goli lako, lakini amekuja kuingia kwenye kipindi cha pili. Kiasi gani kilikuwa sawa kwako mpaka kuingia?
Waziri Junior tumefanya naye mazoezi siku mbili, na kikubwa zaidi tuna mifumo mingi ambayo ni kuweza kucheza, na mpaka sasa hivi yeye kwenye 4-4-2 kwa kutumia striker wawili at least ameweza kuperform ndani ya muda mfupi, kwa sababu mchezaji akiwa mpya lazima kwanza apate zile movement za timu na mifumo mizima. Kwa hiyo uwezo ukamwanzisha moja kwa moja, hajakop na wenzie, japokuwa ana ubora na tunaona atatuweza kutusaidia kwa asilimia kubwa. Naomba tumpe muda, wakati wote tunaweza tukamtumia muda mrefu.